Mpenzi mtazamaji wa EMMAGRETH, karibu katika YouTube account yetu hii ya EMMAGRETH channel ambayo inakupa mafundisho mbalimbali. Ni jukwaa pana sana la mada za mahusiano, chumba na mpaka ndoa. Katika kipindi kilichopita Mwalimu Emmanuel Sai alitugusia na akatufundisha kuhusu mahusiano ya mbali na alitufunza vitu mbalimbali. Sasa leo tutajikita katika mwendelezo wa mada hii na tutaangalia haswa ni jinsi gani ya kuingia katika mahusiano ya mbali, lakini tutaangalia pia jinsi ya kudumisha mahusiano ya mbali. Naam, mwalimu, kama tulivyojifunza katika kipindi kilichopita, uliishia kwamba kwa nini watu wanazidi kuingia haswa katika mahusiano haya ya mbali, na tuliona sababu kadha wa kadha ambazo zinafanya watu wazidi kuingia katika mahusiano hayo. Sasa baada ya watu kujikuta katika sababu hizi kama kupendana, kukutana mitandaoni, majukumu ya kazi, majukumu ya shule yanawafanya waingie katika mahusiano hayo. Je, mtu akijikuta katika wimbi hilo afanye nini ama atumie mbinu gani au aingieje katika mahusiano haya ya mbali au long distance relationship?
Okay, swali zuri sana. Kitu cha kwanza ambacho anatakiwa kufanya ni kuanza kutengeneza mindset, fikra yake kuelekea mahusiano ya mbali. Kuna maswali kadhaa ambayo anatakiwa aanze kujiuliza mapema sana. Kwa hiyo ukiachana na yule ambaye tayari yupo kwenye ndoa, haya maswali huyu mtu aanze kujiuliza. Swali la kwanza kwamba nia ya hayo mahusiano ni nini? Kwa sababu nia hii ndio inaweza kuamua kwamba anaweza akafika mwisho wa hayo mahusiano ama asifike. Lakini anaweza akajiuliza kwamba je, yuko tayari? Kama hayuko tayari, hiyo nayo ina guarantee kwamba asifike mwisho wa hayo mahusiano.
Utayari tunaozungumzia ni upi?
Utayari wa kuingia katika mahusiano ya mbali. Endapo kama huyo mtu hajaoa, akiwa anaoa, akiwa ameoa au kuolewa, nitampa ushauri mwingine, lakini kama bado hajafikia level, aangalie kama yuko tayari kuwa katika mahusiano ya mbali.
Okay. Ndio. Swali lingine la msingi la mtu huyu kujiuliza.
Swali lingine, je, anaweza kuwasiliana? Kwa sababu ukiwa katika mahusiano ya mbali, katika video iliyopita nilitoa mfano wa kwamba wale wake wa wale wanajeshi ambao walikuwa wanapigana vita ya dunia ile ya mwaka 1945, wao walitumia barua kuwasiliana. Kwa barua ndio ilikuwa njia pekee ya kuwasiliana na wenzi wao. Ila sasa hivi tuna vitu vingi vya kuwasiliana. Kwa hiyo na ni kupitia kuwasiliana pekee ndio utakuwa na uwezo wa kuunganika na mwenzi wako. Kwa hiyo kama hautawasiliana, manake hakuna muunganiko. Sasa jiulize, utakuwa tayari? Sio ukipigiwa simu unakuwa mkali, au ukipigiwa simu unasema uko busy, uko na kazi, au ukipigiwa simu unaleta vitu vya kutia mashaka. Ukumbuke mwenzi wako hayuko hapo kihisia, hayuko hapo kimwili. Kwa njia pekee ya kuunganika ni mawasiliano. Utakuwa tayari?
Na kwenye ishu ya mawasiliano kuna wenzetu ambao unakuta wamejikuta katika aina hii ya mahusiano ya mbali kwa sababu za kimasomo. Ndio mfano kwa nchi ya wenzetu kama Marekani. Marekani ni moja ya nchi ambayo ni ngumu sana kukuta mtu yupo kule kimasomo lakini hana kazi ya kufanya. Wengi ambao utakuta wanasoma kule bado wana kazi baki ya kufanyaje? Ya kufanya. So ukimkosa mtu darasani utamkuta wapi? Kazini.
Kazini.
Ukimkosa kazini yupo darasani. Ukimkosa kote huko ndio basi amepata nafasi ya kufanya nini?
Ya kuwasiliana.
Ya kuwasiliana ama kupumzisha akili kidogo. So wenzetu wale wana measure au wanapima value au thamani ya kazi au kitu kwa muda. Umefanya kazi kwa masaa mangapi? Ni masaa 8. Unaingia darasani masaa mangapi? Ni masaa kadhaa. Ukitoka huku unaenda wapi? Unapimwa kwa nini? Kwa masaa. So unakuta mtu kama huyu ana masaa 8 ya kazi, ana masaa 4 let's say ya darasani, ana masaa mangapi labda ya kufanya assignment, alafu unakuta anafanya kazi kwenye more than one institution. Sasa mtu kama huyu automatic tu, hata kama ukimtoa, ukiweka issue ya mahusiano pembeni, automatic tu ratiba yake ipo nini? Ipo busy. Mtu kama huyu asiingie kwenye mahusiano, au kama akiingia, kipi kifanyike ili aweze kuyamudu mahusiano yake?
Baada ya kuwa kujitathmini, akaona naweza kuwasiliana hata kama nikiwa mbali, si anafanya majukumu okay, anaingia kwenye mahusiano ya mbali. Akiingia, anachotakiwa kukifanya kwenye ratiba zake za kazi, aweke na ratiba ya kuwasiliana na mwenzi wake. Yaani kama ana ratiba ya masomo muda fulani mpaka muda fulani, ipa ratiba ya kazi muda fulani mpaka muda fulani, aweke na ratiba ya kuwasiliana na mwenzi wake.
Kuna bwana mmoja niwahi kukutana naye, ni mzee wa makamu, ameenda umri, mtu na huduma zake na kazi nyingi, mtu tajiri na ana vikao vingi vya kukaa, yuko busy muda wote, lakini ukienda kwenye ratiba yake ya siku ana lisali moja amelitenga kwa ajili ya kuwasiliana na mke wake. Licha ya kwamba ana ratiba tight ya siku, lakini hajaacha kuweka ratiba ya kuwasiliana na mke wake, kwa sababu anajua kwamba huyu ni mtu muhimu kuliko hata hizo kazi ambazo anazifanya. Kwa ni lazima utenge muda kwa ajili ya kuwasiliana na unayempenda. Hauna sababu ya kusema una kazi nyingi au uko busy.
Asante. Swala la uaminifu lipoje katika aina hii ya mahusiano ya mbali?
Hii ni moja ya swali la kujiuliza. Je, niko tayari kuwa mwaminifu? Kuwa mwaminifu maana yake ni kwamba kutenda sawasawa hata kama mwenzi wako hayupo. Yaani si uko nchi nyingine, uko mkoa mwingine, mwenzi wako yuko mkoa mwingine, unatakiwa kuwa mwaminifu vile vile kama vile ungekuwa naye. Kama unajihisi uko tayari kuwa mwaminifu hata kama mwenzi wako hayupo hapo kimwili, hayupo hapo kihisia, uko tayari kuingia mahusiano ya mbali. Lakini kama ukijiona hilo swali linakupa shaka kwamba unaweza usiwe mwaminifu, labda pengine ukienda mahusiano ya mbali utajikuta umeingia kwenye mahusiano mengine, au utajikuta umefanya hiki, utajikuta umemdanganya, utajikuta kwamba hauna uaminifu. Ukijitafakari na kujiona hauwezi kuwa mwaminifu, ni bora usiingie kwenye mahusiano ya mbali.
Yeah. Kuna swala la subira. Swala la subira lipo vipi?
Swala la subira katika mahusiano ya mbali, ujue kabisa mwenzi wangu atakuwa mbali, tena sio tu siku moja, siku mbili, wiki, mwezi, mwaka, na wengine wanakaa mbali kwa miaka hata mitatu. Kwa hiyo ni lazima uwe na moyo wa kusubiri hadi pale ambapo atakaporudi. Kwa kama ukijiona kwamba siwezi nikakaa wiki moja mwenzi wangu hayupo, siwezi nikakaa miaka mitatu mwenzi wangu hayupo, ni aidha uitengeneze hiyo subira ama usiingie kabisa, kama haujaingia kwenye mahusiano ya mbali. Kwa subira ni muhimu kwa sababu inakupa uvumilivu. Hii ndio inayoamua kwamba uvumilie mpaka atakaporudi. Hii ndio inayokuambia kwamba kuna vitu vingi vya kufanya ili uwe na subira. Ni muhimu sana kwa sababu hatakuwepo na utahitaji kusubiri mpaka atakapokuwa.
Kuna watu ambao hujikuta katika aina hii ya mahusiano immediately tu baada ya kuingia katika ndoa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mume ama mke anapata posti ya kazi, ama mume au mke anapata sponsorship ya kwenda kusoma nchi za mbali, whatever. Lakini baada ya kuoana ndipo inapotokea wanaingia katika hali hii. Sasa hawajajipanga kwa yote haya, mwamba mwanaume hakujua kama atajikuta katika hali hiyo, na hajajipanga katika yote haya ambayo tumeyazungumzia, utayari, nia ya mahusiano, mawasiliano, hakujipanga kwa yote hayo na hakujua kama itatokea. Nini kifanyike kwa mtu au kwa watu kama hawa?
Sasa kwa mtu ambaye tayari ameshaoa au ameshaolewa, yuko kwenye ndoa tayari, na mara tu baada ya kuingia kwenye ndoa au hata kama katika kozi ya maisha ya kila siku akajikuta tayari tuko kwenye mahusiano ya mbali, haya mambo ambayo nayasisitiza mtu ayafanye, anatakiwa kuanza kuyafanya hata kama alikuwa hayajui, hata kama hakuwa tayari, imeshatokea na hauwezi kutoka humo. Njia pekee sio kutoka, njia pekee ni kuanza kujifunza. Kama ni subira na uvumilivu uwe nao, kama ni kuwasiliana uwasiliane, kama ni kutengeneza mindset yako, fikra yako, kuwa tayari kuhimili mahusiano ya mbali, ianze kuwa hivyo, kwa sababu hauna njia. Njia nyingine ni kutoka, kutoka umeharibu. Kwa sababu njia yetu ni kujenga, kudumisha na kuimarisha mahusiano ya mbali yafike malengo, ni unatakiwa ufanye hiyo. Na baadaye, na kadiri tunavyozidi kuongea, bila shaka tutazungumza pia hata kuhusu jinsi ya kudumisha mahusiano ya mbali. Kwa zile kanuni atapaswa kuzizingatia.
Je, kuna haja ya kuepuka mahusiano ya mbali?
Yes, haja ya kuepuka mahusiano ya mbali ipo.
Kwa nini tuyaepuke mahusiano ya mbali na tunawezaje kuepuka?
Tunaweza tukaepuka mahusiano ya mbali kwa sisi wenyewe kutengeneza mazingira ya kutokuwa mbali. Kivipi? Tutatengeneza mazingira ya kutokuwa mbali pale ambapo kwanza tutaimarisha mifumo yetu ya uchumi, kwa sababu kinachotufanya tuwe mbali utasikia kwa sababu ya kazi, kwa sababu ya biashara, kwa sababu ya, na tunaweza kuwa karibu. Kwa hiyo tengeneza mifumo yako vizuri ya kifedha ili uhakikishe kama umepewa posti ya kazi mbali, wiki moja mbili, mume au mke aende kwa mwenzi wake, mmoja aje au mmoja. Kwa mifumo ile ya kifedha na vitu ambavyo vinahitaji fedha katika kuhakikisha mnakuwa karibu visiwe shida. Hiyo ni moja ya njia ambayo inaweza kufanya uepuke mahusiano ya mbali, sababu hiyo ndio sababu kubwa. Atakwambia nimeenda kwa ajili ya masomo, nimeenda kwa ajili ya nini. Tengeneza mifumo yako ya fedha, kuwa na fedha, hakikisha hamkai mbali.
Sasa baada ya kuangalia yote hayo na ya kwamba mahusiano ya mbali kumbe yanaweza yakaepukika, sasa kipi kifanyike ili kuweza kudumisha haya mahusiano ya mbali au long distance relation? Kipi kifanyike?
Kitu cha kwanza kabisa, mawasiliano yawe kipaumbele. Mawasiliano yawe kipaumbele, kwa maana ya kwamba ukumbuke, nimeshasema njia pekee ambayo mnaweza mkaungana na mwenzi wako ni kupitia kuwasiliana peke yake. Sasa bila mawasiliano hauwezi hata kumuona kwa macho. Kwa mawasiliano ni muhimu, na kuna kauli inasema kwamba kama hakuna mawasiliano hakuna mahusiano. Kwa ni lazima udumishe mawasiliano, kwa sababu ndio njia pekee ambayo inakufanya uunganike na mwenzi wako.
Kipimo gani ambacho kinaweza kikapima mawasiliano kwamba hii tunapokuwa na mawasiliano kwa kiasi hiki basi tupo katika hali nzuri, na mawasiliano yanapopungua mpaka kufikia hatua fulani basi kidogo mshale upo pabaya. Kuna kipimo labda kinachoweza kupima hali ya mawasiliano katika mahusiano haya ya mbali?
Aha, okay. Kipimo, hakuna kipimo exact cha numbers, lakini inapofikia tu hatua kwamba mnaweza kuwasiliana kiasi kwamba mko karibu, yaani mnawasiliana kiasi kwamba kila mmoja anajihisi niko karibu, ni kama vile mtu wangu hayuko mbali. Hiyo ni ishara kwamba mawasiliano yenu yanafanya kazi vizuri, na kama hakuna tuhuma zozote za kwamba si hanitafuti, anawasiliana na mimi mara moja kwa wiki, kwa siku anatafuta mara moja, yaani kuwasiliana mpaka ifikie kiasi kwamba kama vile hamko mbali. Kwa hiyo ikiwezekana, kadiri mlivyokubaliana, kama mnataka kuwasiliana kila wakati, kila sekunde, kila dakika, kila siku, kila muda, ni nyie tu mtakavyoelewana, kwa sababu kuna sehemu katika mawasiliano kuna kutengeneza structure, muundo wa mawasiliano. Sasa kwamba tuwasiliane saa ngapi, kadiri ya kazi zetu, kadiri ya jinsi tulivyo, tuwasiliane muda gani ambao wewe utakuwa huru na mimi nitakuwa huru, au tulazimishe katikati ya kazi zetu tutenge muda kwa ajili ya kuwasiliana. Kwa mnatenga hata kama mna ratiba ngumu, kwa sababu ya muhimu wa mahusiano yenu, unaamua kufix ratiba ya kuwasiliana pale, ili ikifika muda huo muwasiliane.
Okay. Kitu gani kingine ambacho unaweza ukakizungumzia katika namna ya kudumisha mahusiano haya ya mbali?
Kitu kingine ni kwamba mbali na kuwasiliana, tunapaswa kuwa waaminifu katika mahusiano ya mbali. Kuwa waaminifu maana yake kutengeneza mipaka huko uliko. Sawa hayupo, lakini sio sababu ya kumchiti, sio sababu ya kumsaliti. Hayupo sio sababu ya kumdanganya. Unapigiwa simu, anakuuliza uko wapi, usioneshe mashaka, kwa sababu ukionyesha mashaka ya kwamba labda mbona unanifuatilia, mbona unataka kujua kila kitu, si nini, mbona kama unanicontrol, ujue kwamba unamtilia wasiwasi na utakuwa umekosa uaminifu, kwa sababu uaminifu unajengwa tena kwa vitendo, sio maneno peke yake. Kwa ni lazima kupitia kuwasiliana kwenu tengeneza uaminifu.
Suala la malengo imekuwa pia ni sababu ama kikwazo katika mahusiano haya ya mbali. Mtu yupo katika mahusiano ya mbali, wakiulizana sasa lini tunakaa tumalize huu tata wa kukaa mbali? Unakuta mmoja anasema sasa mimi bado mambo yangu hayajakaa vizuri hivi na hivi na hivi, yatakaa vizuri lini? Bado tuko na michongo naisikilizie ikae sawa na nini na nini, mimi nitakusanua mambo yakikaa sawa, lugha za vijana wanazotumia. Sasa jinsi gani malengo, mtu anaweza akaweka malengo yake vizuri ili yaweze kumsaidia kudumisha mahusiano ya mbali?
Kitu cha kwanza kabisa katika malengo ni lazima myajadili malengo yenu ya siku za baadaye, kwa sababu kukaa sehemu, tukubaliane, mahusiano ya mbali ni mateso, ni changamoto, ni shida. Inaweza kuwa matamu ndio, lakini yana shida kwa sababu hauko karibu na mwenzi wako, wala haumuoni, wala hauko naye kimwili wala kihisia, kwa sababu yuko mbali. Kwa hiyo ni changamoto. Sasa kukaa sehemu yenye changamoto bila kuwa na malengo, hii inamuondolea mtu subira, inamuondolea mtu uvumilivu, inamuondolea mtu tumaini. Maandiko yanasema hivi, Mungu anasema kwamba mawazo ninajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Aliyazungumza wakati gani? Aliyazungumza wakati ambao wana wa Israeli wako Babeli utumwani, wanalia kwa sababu ya mateso walionayo, wanalia kwa sababu hawana mtetezi. Manabii wanaowaambia kwamba utumwa wenu utaisha hivi karibuni, hauishi. Ndio Mungu anaamua kumleta mtu wake wa kweli ambaye anawaambia ukweli kwamba ninyi mtakaa miaka 70, kwa hiyo msitarajie kuondoka hivi karibuni.
Mnachotakiwa ni nyinyi sasa hivi, anzeni kuoa na kuolewa, jengeni nyumba, zaeni watoto, kwa sababu baada ya miaka 70 ndipo mtaondoka. Na Mungu anawaambia kweli, anawapa malengo sasa. Mawazo ninaowawazia ninyi ni mawazo ya amani, si ya mabaya, kuwapa ninyi siku tumaini siku zenu za mwisho. Siku gani za mwisho? Siku ambazo watakuwa wanaondoka. Kwa mwenzi wako ni lazima umpe malengo, ni lazima umpe tumaini. Ukimpa malengo yanampa tumaini kwamba nivumilie mpaka lini, au kuna picha gani mbele nayo nifanya mimi niwe na subira na nivumilie mpaka mwisho, ili mwisho uwe mzuri. Kwa ni lazima malengo ukiweka, usipoweka malengo au huwa anasema kuvumilia bila kusudi ni kupoteza muda, utakuwa unampotezea muda, mnapotezeana wakati.
Ya kuvumilia bila kusudi ni kupoteza wakati. Katika aina hii ya mahusiano ya mbali, watu gani wamekuwa ni wahanga sana au wamekuwa wamejikuta wakiathirika sana kati ya wanaume na wanawake? Watu gani wamekuwa wakiathirika sana au wakiathiriwa na long distance relationship?
Aha, watu wanaoathirika sana kati ya wanaume na wanawake, kimsingi wote wanaathirika, ingawaje atakayeguswa wote wanaathirika, ila atakayeathirika au atakayeguswa, tutumie neno kuguswa, atakayeguswa sana ni mwanamke, kwa sababu mwanamke katika wanamke wake anahitaji kubwa sana, na hitaji hilo ni la kuboresha mahusiano, hitaji la upendo, hitaji la mawasiliano. Kwa hiyo mnapokuwa mbali ndio vitakuwa vitu vyake vikubwa ambavyo atakuwa anavifuatilia kuhakikisha kwamba nina amani na nina amani ya moyo na mahusiano yangu ya mbali. Kwa hiyo ndio maana yeye anakuwa anaguswa zaidi, tofauti na mwanaume. Mwanaume akishaingia busy kwenye kazi fulani, itakuwa ni atachukua muda, yani mpaka aje afikirie kuhusu kwamba yuko mbali, itamchukua muda. Kwa hiyo hao ndo wanaoguswa zaidi.
Asante. Kama ndo kwanza unaungana pamoja nasi, tupo tunazungumzia mahusiano ya mbali, kwa lugha nyingine wanaita long distance relationship. Mwalimu, tunapoelekea kuhitimisha kipindi chetu au mada yetu kwa siku ya leo, wito wako ni upi kwa vijana na kwa wanandoa ambao wapo katika aina hii ya mahusiano?
Kabla sijatoa wito wangu, niwaambie kwanza kitu kingine ambacho kitawadumishia mahusiano yao hata kama wako mbali, ni lazima wapange muda wa kuonana.
Naam.
Mko mbali na malengo yenu, tuwe mbali kwa miaka 3 au 4. Niko masomoni, tutakuwa mbali kwa miaka 3, 4, 5. Kwa ni lazima utenge muda ambao muda fulani tutakuwa tunaonana, na yale malengo mliyoyaadhimia ni lazima muwe mnaya flashback, mnayapitia. Kuyapitia maana yake nini? Kama mlisema hivi tutakuwa tunaonana kila baada ya miezi 3, hakikisha inakuwa hivyo, mnayapitia na kujua na kupanga ratiba yenu specific tarehe ngapi, siku gani. Kitu kingine katika malengo, kama nia ya hayo mahusiano labda hayajafika ndoa na mnataka yafike ndoa, watch out. Je, malengo yanatimia? Kama mmewekeana long distance relationship yetu itakaa miaka 3, alafu baada ya hapo then tutakuja kufanya mchakato wa uchumba na kufunga ndoa. Iwe hivyo, kama isipokuwa hivyo, manake utajikuta unapoteza muda. Kwa ni lazima ku flashback, ni lazima kupitia yale maamuzi mliyoyafanya siku za nyuma ili uweze kujua napoteza muda ama sipotezi, na haribu ama, na kama kuna haja ya kurekebisha na kutia mkazo, kama nyinyi ni wanandoa na nyinyi, ni lazima kwamba sehemu fulani tumekosea, tulipanga hiki hakijafanyika, sasa tuongeze nguvu katika kukisimamia hiki ili kiwezekane.
Iweze kutimia. Asante. Umeniongezea swali lingine la ziada kabla hatujamaliza. Katika mahusiano yaweza kuwa ni mahusiano ya mbali au ya karibu, lakini kwa kuwa tumejikita katika mahusiano ya mbali, kuna kipimo fulani cha muda ambao unashauriwa kwamba unapokuwa na mahusiano ya mbali basi isifike aidha miaka kadhaa au miezi kadhaa, labda hamjamaliza yale mahusiano, aidha mfike katika ndoa. Kuna kipimo fulani ambacho inashauriwa kwamba mnapokuwa na mahusiano basi mjitahidi angalau msivuke, kama ni miaka, kama ni miezi au kama ni siku, msivuke, basi hii mahusiano itakuwa na changamoto.
Aha, kimsingi hakuna kipimo wala hakuna time frame, lakini muifanye iwe mapema kadiri inavyowezekana kufikisha mahusiano yenu yafike, mahusiano yenu ya mbali yafike ukomo, muwe karibu. Yaani mfanye jitihada, kila jitihada inayowezekana kuhakikisha mahusiano ya mbali yanafikia ukomo na mnakuwa na mahusiano ya karibu, kwa sababu tunaweza tukasema iwe miezi, lakini kumbe kuna shughuli ambayo inataka kukufanya zaidi ya mwezi.
Inatakiwa kuwa tunasema labda iwe miaka 2, lakini kuna shughuli ambayo inasababisha wewe nje na miaka 2. Kwa unaweza ukajikuta shughuli yako na kufanya uwe mbali kwa miaka 10. Kwa ukasema hivi kila baada ya miaka 2 nitakuwa naenda kumuona mwenzi wangu. Umeelewa? Mwingine labda sio unakuta shughuli yake na wiki, anaenda wiki kazini anarudi, akawa anasema kila Jumatano tutakuwa naenda kumuona mwenzi wangu. Kwa hiyo inategemeana na umbali. Hakuna jibu kamili, lakini fanyeni mapema kadiri iwezekanavyo.
Swali langu lilikuwa limejikita haswa kwa wale vijana ambao bado hawajaoana, wana matarajio ya kuoana, na pengine ambacho kinawafanya wawe mbali ni hilo tu gap kwamba hawajaoana bado.
Aha.
Sasa kuna gepu fulani ambalo labda inashauriwa la uchumba kwamba kwa kuwa mpo mbali, basi angalau msifikishe miaka kadhaa, labda kama ni kijana apambane sana, ili basi angalau ifike ndani ya miaka hii kadhaa haya ameshaoana na binti yule, wakawa karibu, ili kusitisha mahusiano ya mbali.
Yes. Aha, nimekuelewa vizuri kabisa swali lako. Sasa hili sitalijibu kimsingi wala kikanuni, nitalijibu binafsi kwa ushauri wangu. Napokuwa katika mahusiano ya mbali, sitegemei kuona mahusiano ya mbali yenye nia thabiti ambayo yako labda katika hatua ya uchumba au mahusiano ya kawaida baadaye uchumba na ndoa, sitamani kuyaona yakiwa yanazidi miaka 2. Yaani huwezi ukaniambia uko kwenye long distance relationship na hamjaoana na miaka 5 na miaka 3, miaka 2 naweza nikafikiri fikiri, lakini nayo natamani hatua zifanyike mapema haraka iwezekanavyo. Nikiona uko kwenye long distance relationship miaka 5, miaka 6, miaka 7, na kuona unapoteza muda, kwa sababu uko wapi miaka hii yote kuweka malengo thabiti ya uchumba pamoja na ndoa na kuendeleza maisha yenu na pengine kuwa karibu na kuendeleza maisha yenu mengine ya kawaida.
Okay. Tunapoelekea kuhitimisha sasa, wito wako ni upi?
Aha, wito wangu ni kwamba kwanza napenda kuwaambia ndugu watazamaji kwamba mahusiano ya mbali ni mahusiano ambayo yanawezekana, kwa sababu ni mahusiano ambayo hayatakiwi kufa kwa sababu eti ya umbali, wala hakuna sababu yoyote ya kuyaogopa kwa sababu eti ni mbali. Kikubwa ni kuzingatia hizi kanuni za kudumisha na kufanikisha haya mahusiano ya mbali, kama tulivyosema kuhusu mawasiliano kwa kipaumbele, kuhusu kupanga muda wa kuonana, kuhusu kuwa uaminifu na kuzungumza malengo yenu ya baadaye. Mkitimiza na kutekeleza hiki kwa asilimia nzuri ya ufanisi, mahusiano ya mbali utayasherehekea, na wapo watu wengi sana wanayasherehekea na wana ushuhuda wa kutuambia kwamba mimi nilikuwa kwenye mahusiano ya mbali, lakini sasa hivi nina hatua kubwa sana na mambo yanaenda vizuri, na pengine walikaa mahusiano ya mbali muda mrefu na sasa wako pamoja. Ni jambo la kuwapongeza.
Naam, asante. Hii ni EMMAGRETH Media hapa YouTube, lakini unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, TikTok, ya ukapata maudhui yetu mbalimbali. Kufikia hapa hatuna la ziada. Mimi ni Samuel Bureta, nilikuwa naye Mwalimu Emmanuel Sai. Tukutane wakati mwingine katika kipindi kingine. Kama bado huja subscribe, basi subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili uweze kupata vipindi vyetu punde tunapopandisha kipindi kipya. Uwe na wakati mwema, endelea kufurahia vipindi vyetu.